Mstari wa 27, Kutoka 23 mstari wa 27 na 28 anasema, ninatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitapeleka mavu mbele yako, nitakapomfukuza Muhivi na Mkanaani na Muhiti watoke mbele yako. Huyo ni Mungu. Hapa anasema atamfukuza huyo Muhiti, Mkanaani, sijui nani nani mbele yako, au wote ambao walikuwa ni adui zake. Anawaambia wana wa Israeli. Alafu ukija kusoma Kutoka, amesema natuma malaika wangu, alafu huku mbele akasema natuma mavu, kwa maana hiyo mavu ni malaika wa Bwana. Katika Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 20 anasema hivi: tena Bwana Mungu wako atampeleka mavu kati yao, hata nao watakaosalia hao wajifichao waangamie mbele zako. Umeona, atampeleka mavu. Mavu alikuwa ni malaika, na kazi yake maalum ni kufukuza kitu mbele yako. Akitumwa yeye ni anaenda mbele yako kuangalia kilichoko mbele yako kinazuia, anakiondoa, anafukuza. Malaika Mikaeli yeye ni kupigana. Ukisoma kwenye Danieli unakuta malaika Gabrieli anamwambia Danieli kwamba nilikuwa nimezuiliwa na mkuu wa Uajemi siku 21, lakini sasa hivi nimemwacha Mikaeli na jeshi lake wanapambana naye. Haleluya. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba Mungu anatumia malaika kama wahudumu wake huku duniani kulingana na kile ambacho Mungu anataka kusaidia. Na hawa wahudumu hawa malaika wana majina, wana majina. Haleluya. Hawa mavu walikuwa nilikuwa na digi kidogo nikasoma kwamba hawa mavu kwenye kitabu fulani hivi kwamba hawa mavu ni Mungu alikuwa anawatumia kama malaika, lakini walikuwa mfano wa nini, wa wadudu kama nyigu, kama nyuki, lakini walikuwa wakubwa, ila wanang'ata kama nyuki hivyo hivyo. Kwa hiyo walivyokuwa wanakaa mbele yako, yani wanakuja. Ndio maana nikwambia Mungu anaweza kumtumia malaika kama mhudumu, lakini akija huku duniani anaweza kufanana na kitu chochote ili mradi kukuokoa. Ndio maana utasikia jamani, yule ametumika kama malaika, yule polisi ametumika kama malaika. Alipokuja tu yeye kauliza, hivi huyu amefanya nini? Sio nani? Akasema ah, jamani, huyu simumwache tu. Yaani unakuta kwamba Mungu yule malaika, yule askari anavaliwa, yani malaika anavaa mwili wa yule askari kwa ajili ya kazi maalum ya kukutetea wewe. Akimaliza hapo anatoka kama wewe ukishashinda. Haleluya. Basi kwa hiyo hawa walikuwa kama wadudu, lakini silaha yao kubwa ni kufukuza. Kwa kama walikuwa wanawang'ata ng'ata, wanawang'ata ng'ata, wanawang'ata ng'ata wao wanani maadui mbele zao za hao watu sijui, lakini maandiko yanasema kwamba Mungu anasema sana, watumia, nitawatuma mavu waje mbele yako. Haleluya. Kule rohoni Mungu anawatumia kama vile malaika wake ili kushinda maadui au ili kufukuza maadui zetu.
Na hawa malaika mavu hawa, yani vita yao kubwa wanapigana na mapepo wabaya, yani na majeshi ya mapepo wabaya. Ndio maana unaona kwenye hii Biblia wanaonesha kwamba wao walitumwa mbele kwa ajili ya nani? Kuwaondoa Waamori, Wahiti, wa nini. Si unajua hao walikuwa ni jeshi la upinzani juu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye una haki mbele za Mungu, una uwezo wa kumuomba Mungu akutumie malaika mavu ili waweze kuwa mbele yako, kuweza kusafisha njia, kukuongoza. Unaweza ukamuomba Mungu malaika yoyote ambaye ahusike kukuokoa. Shetani na malaika wake hawawezi kukugusa, hawawezi kukuchezea. Ndio maana malaika kuwa naye au kutambua ni kitu cha muhimu sana, kuweza kutambua kwamba katika maisha yetu ya kiroho kuna namna ambayo tunahitaji kuita malaika. Yaani zote hizo ni namna za maombi ambazo ni maarifa tuseme, ambayo mtu wa Mungu unapaswa kuwa nayo. Yaani utakuwa haukwami, utakuwa haukwami kabisa, haukwami kabisa. Jamani, mimi nakumbuka kuna mahali nilikuwa natakiwa niingie, kwa hiyo niende dirishani, yaani nikiangalia kama vile kuna vigezo ambavyo naweza nikakosa nafasi ya kuingia, lakini nikaambia Mungu, natuma malaika wako. Jamani, kabisa kabisa hivi nimekaa hivi naendelea kuomba, ninaona kitu kimetokea mle ndani kwenye dirisha. Unajua ile kama sijui nisemeje, watu wanakaga kwenye kuna baadhi ya vidirisha vile ofisini kwamba yule mtu unayemsemesha wewe yuko ndani ya kijumba, kuna kioo, then mnaongea. Kaambia Mungu, naomba malaika wako aende kusimama mbele yake huyu mtu. Yaani aende, nakwambia niliona kabisa kama mtu mweupe kaingia mle ndani, kama mtu mwenye kitu cheupe hivi, yani ile hali ya nuru ya mwangaza, yani tuseme kama roho fulani imeingia, lakini ya kimungu kule ndani kwenye ile ofisi imesimama nyuma ya yule mtu, alafu ndo mimi nilikuwa naenda zamu yake, zamu yao. Hakuniuliza kitu chochote, aliniuliza tu zaidi kuprove jina langu na nini. Hapo hapo akaondoka. Nikaondoka, akaniambia okay, acha basi hapa vitu vyako, nenda. Yani like nimeshawini. Mungu yupo. Nakumbuka ilikuwa 20 mwaka gani ilikuwa 2016 something like that. Kwa hiyo Mungu yupo, hachagui kwamba kuna nani ukaogopa kusema utakuwa unaomba. Mimi nakumbuka dirishani pale alikuwa mzungu, lakini Mungu alitokea akasimama. Haleluya! Ni muhimu sana malaika kuwepo kwenye maisha yako, na unatakiwa kujua nguvu iliyoko ya malaika na kujua nguvu, amini umuhimu wake, kwa sababu unaweza kusema tu Mungu shuka unisaidie, Mungu shuka. Yani yeye Mungu naomba, yani unarahisisha. Mungu tuma malaika wako katika eneo hili. Ukijua nguvu yake, ukijua kuitumia. Yani nilichogundua mimi, kila kunapokuwa na uwepo wake wa malaika, ile hali ambayo itakiwa itokee kwako haihappen. Uwepo wa malaika ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa malaika ni uwepo wa Mungu. Ukimsoma Ibrahim anasema walikuja malaika mpaka akakaa nao akala nao, lakini kimafunuo ni Mungu alikuwa amekutana naye. Gideon, malaika anakutana na Gideon. Gideon anamaliza pale anasema hivi, ninamshukuru Mungu, hatimaye nimeonana na Mungu, nimemwona Mungu ana kwa ana. Lakini maandiko yanatuambia Biblia. Kwa hiyo lazima utambue kwamba umuhimu wa kujua au kutambua kwamba uwepo wa malaika unatakiwa mahali ambapo unajiona unahitaji uwepo wa Mungu ni muhimu sana. Kugo direct kutamka habari ya malaika. Kwa hiyo mahali ambapo ulitakiwa kuumizwa, uwepo wa Mungu unaokoa hali ya kuumizwa. Adui mahali ambapo alikuwa amepanga kabisa kwamba hapa mahali pa kuumize, malaika anakuja kupatoa, hapata kuumiza. Mahali ambapo adui alitaka kabisa kupanga mipango kinyume, hawezi, kwa sababu tayari utakuwa umejua kanuni. Malaika anakuja pale muhusika, anakusaidia au anakuokoa kulingana na kile kitu. Ngoja nikwambie kitu kingine, nikutolee mfano wa kawaida sana. Danieli alipokuwa anamwambia mfalme, na mfalme mwenyewe aliropoka, anasema wanapomuingiza kwenye shimo, anasema Danieli, Mungu wako atakuja kukuokoa. You know, adui yako hawezi kukuambia kwa nia nzuri kwamba Mungu wako atakuja kukuokoa. Kimoyoni hana imani zaidi ya imani aliyokuwa nayo Danieli, lakini anamwambia Mungu wako atakuja kukuokoa. Tunaona Danieli anavyookolewa. Asubuhi mfalme anamwambia Danieli, imekuwaje? Danieli anamwambia Mungu wangu alinitumia malaika wakafunga vinywa vya simba. Yaani kuna vitu aisee tunavimisi kwenye maisha, alafu tukikwama tunasema ni majaribu. Jaribu tunapaswa kulishinda, wa kutushindia ni Mungu. Mungu atutumie malaika. Jaribu lilikuwa gumu sana kwa Danieli, akaona kama vile jaribu nimeshalishindwa, mpaka nimefika nadumbukizwa kwenye vinywa vya simba saba. Oh my goodness, nimeshashindwa mimi hapa ni wakufa. Lakini Mungu alionekana hapo hapo mahali ambapo palikuwa hapana hali ya yeye kuweza kuonekana. Ukisoma kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 2, anasema nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti. Nani atakayefukuza? Si ni Mungu? Lakini anasema atatuma malaika. Kwa malaika anakuja kwenye kivuli cha Mungu mwenyewe. Lakini tunataka tutumie kama kwenye Biblia, kuna mahali walipomuita Mungu na kuna mahali walipomuita malaika. Kwa hiyo vyote vina nguvu mbele za Mungu. Kwa hiyo sisi tunataka kutumia leo malaika, tumwambie Mungu atupe malaika. Malaika akuongoze kule ambako unataka malaika akuongoze. Malaika asimame kule ambako unataka malaika asimame. Malaika ashughulike mahali ambako unataka ashughulike. Kama unataka apigane vita yako, mwite Mikaeli apigane vita yako. Maandiko yanasema palikuwa na vita kubwa sana mbinguni. Mikaeli na jeshi lake walipigana na lile joka la zamani Ibilisi, na walilishinda. Mikaeli ni kifaa. Ngoja nikupe siri nyingine. Mungu akimtuma malaika huku duniani kwa ajili ya kukusaidia wewe na kitu fulani, hawezi kubadili, kwa sababu nimekwambia kila malaika ana kazi yake. Hawa ni wahudumu wa Mungu. Kwa hiyo akisema na kushusha malaika uende ukamsaidie Vera katika hali fulani, atanisaidia katika hali hiyo. Vinginevyo, aidha waje malaika zaidi ya mmoja, wote wanisaidie kwenye hali mbalimbali. Haleluya! Yaani anakupitisha mahali ambapo hapawezekani, malaika anatangulia. Umemsoma Petro. Petro alivyokuwa amefungwa gerezani, aliyemuokoa ni nani? Si ni malaika? Yaani kuna karibia kukucha asubuhi, malaika anakuja. Sasa kitu kingine ugundue, malaika haji kama hakuna mahali hakuna maombi. Yaani malaika hatokei tu hivi, maombi ni lazima. Ndio maana unaona Petro, Yohana alikatwa kichwa akafa the same way, na mkataji kichwa ni huyo huyo mmoja, lakini huyu anaitwa Peter. Ukisoma maandiko anasema kanisa liliomba. Yaani kuna watu walikuwa wanaomba na kukesha, na wao wamekata tamaa kwa sababu siku imefika mpaka usiku wa Jumamosi ya Pasaka ipite ili Petro achinjwe. Wanaona bila bila bila.
Maandiko yanatuambia ndio Mungu, malaika wa Bwana akatokea kule, akampiga ubavuni, akamwambia amka, wake up. Minyororo akamfungua, na walinzi wako pale wanne wanne, akamtoa lango la kwanza, lote lina walinzi, lango la pili, lango la tatu, wakatoka. Maandiko yanasema akamwacha peke yake. Sasa alipomaliza kumuokoa akamwacha. Petro anaenda kwenye nyumba ya waombaji, anagonga. Kuna binti anaitwa Lydia, anashangaa, anaenda kuambia, jamani, nimesikia sauti ya Petro. Anasema labda malaika wake. Bado hawaamini na wao wanasema labda malaika wake, haiwezekani, kwa sababu tunaona kama Mungu amekaa kimya, mpaka wanamwambia wewe labda una wazimu. Lakini kweli alikuwa ni Petro ametetewa na Bwana kupitia malaika wake. Haleluya. Kwa hiyo tunaona na kwa Danieli pia the same way. Kwa Danieli pia tunaona Danieli ameokolewa na malaika ambao wametumwa na Mungu kwenda kufunga vinywa vya simba visimlalue Daniel. Tukisoma tena katika ile hiyo Danieli ya kuokolewa na simba ni Danieli 6:22, lakini Danieli ya kuwaokoa kina Abednego ni Danieli 3, Danieli 2 au Danieli 3 kama sikosei, Danieli 3 inasema kwamba mfalme alivyokuja kwenye tanuri la moto akaona wale watu sio watatu tena, watu wako wanne. Akasema najua yule aliye mmojawapo atakuwa ni nani kati ya wale wana wa miungu ambao ni nini? Ni malaika maana yake. Kwa hiyo walikuwa na malaika mle ndani, ameleta uwepo wa Mungu, hawaungui, hawachomeki, hawafanyi nini. Haleluya, watu wa Mungu. Katikati ya jaribu unalolipitia, itaomba leo malaika washuke kwa ajili ya hali yoyote unayoipitia, changamoto. Kama nilivyokuambia, malaika akishuka, akipewa kazi fulani, haachi mpaka ile kazi imetimia. Malaika akitumwa auwe, anaua, anahakikisha. Yaani malaika hajui kustopisha mkono mpaka Mungu amwambie no, stop, is enough. Vinginevyo ataua hata ambao hawatakiwi. Ndio maana unaona katika kitabu cha Mwanzo unaona Mungu anani amini kitabu cha Kutoka, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wapake damu kwenye milango yao, kwa sababu huyu mharibu ninayemtuma, yeye akitumwa ametumwa. Ni ameambiwa akaue uzao wa kwanza, hatajua hii nyumba ya Misri wala hii ya Mwisraeli. Kitakachoponya ni damu tu. Akiona hii nyumba ina damu, anapita juu, anaenda kwenye nyumba ambazo hazina damu. Ndio tofauti yenu itakuwa hivyo. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna malaika watu wa Mungu ambao wanatuokoa, ambao Mungu anawatuma kufanya kazi na wanafanya kwa uaminifu sana, na hawaachi mpaka waambiwe acha. Akitumwa kwako anahakikisha anashambulia na kuharibu, atadili na hicho kitu mpaka astopishwe. Haleluya. Basi tutaingia kwenye maombi, twende tukamwombe Mungu malaika wake. Kama unataka malaika mavu akusindikize mbele ya maisha yako, mwambie Mungu. Kama unataka malaika wa kuja kukupigania vita yoyote kwenye maisha yako, mwambie Mungu, naomba unitumie malaika wa kunipigania vita. Kwani Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, alikuwa anawaambia nitapigana hii vita, hii vita si yenu, nitapigana. Mungu kwa kweli jamani, nimeshamuona anapigana. Ni anachoenda anatuma malaika, hawaonekani kwa macho, ila upande wa adui unakuwa una nguvu. Unakuwa una nguvu. Mungu anaposema kwamba nitazofisha nguvu ya magurudumu ya magari ya wana wa Misri, hakuna ambacho anatumia zaidi ya kutuma malaika kwenda kustopisha movement. Magari yao yanaanza kutembea kwa upole ili waweze kukamatwa wote kwenye bahari ya Shamu waweze kuangamia. Haleluya. Basi twende tukaombe katika jina la Yesu. Mungu atuwezeshe. Haleluya. Tuombe katika jina la Yesu. Baba, Ninaliinua jina lako, ninakutukuza e Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu. Asante kwa sababu ni wewe umeachilia hii neema tuweze kukutana, tuweze kusema na wewe, tuweze kulisikia neno lako ambalo ni kuu sana, maana wewe peke yako ndiye msaada wetu, kimbilio letu la karibu sana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya muda huu. Asante Baba kwa neema yako, asante kwa upendo wako, katika jina la Yesu Kristo ambao Bwana umetupendelea kwa neema ulioachilia katikati yetu, neema ya kutuletea Bwana malaika wa kututetea na kutupigania. Kuna mambo tunapitia kwa hali ya kawaida hatuwezi, kwa hali ya kikawaida ya kibinadamu tumeshindwa sisi wenyewe, lakini tunapoita msaada wako Bwana, wakati mwingine tunapaswa kutamka kabisa, Bwana tunaomba uachilie malaika, maana wakati mwingine msaada mwingine unauachilia ndani yetu sisi kama sisi, lakini wakati mwingine hatuna nguvu za kutosha za kuweza kuvuka katika jambo hilo. Bwana, tunaomba kwa neema yako iliyokuu sana, e Mungu wa Israeli, kwa neema yako iliyokuu sana Bwana wetu, Baba mtakatifu mwenye nguvu, malaika ambao ni watumishi wako huko mbinguni, Bwana Yesu, wakapate kushuka kutusaidia katika mambo mengi. Tunakwama kwa sababu malaika kama msaada hauyupo pamoja nasi Bwana, lakini ni wewe uliyesema utatutangulizia malaika mbele yetu, aweze kutuokoa, aweze kutupigania, aweze kututetea Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Mungu uliye hai, Mungu mtakatifu, Bwana, tunaachilia damu yako takatifu, damu yako ya ukombozi, damu yako ya ushindi, damu yako yenye mamlaka, damu yako yenye uweza, katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka na nguvu. Damu yako Baba itusafishe Bwana Yesu, ili tukastahili kupata nguvu ya malaika katika njia zetu. Mwokozi, tunajitakasa kila aina unajisi ambao Bwana umefanyika kwa siri kwenye maisha yetu, tulipokuwa tumelala, tulipokuwa tumeshinda siku nzima mpaka majira haya Baba, katika jina lako Yesu Kristo lenye mamlaka na nguvu. Bwana, utukufu na heshima vyote ni vya kwako Mungu wetu, unastahili wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tazama Bwana, tunakuja mbele zako. Wewe ni Mungu tumaini la kweli, mtetezi wa kweli Bwana, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Tunahitaji neema yako Baba, achilia katikati yetu Bwana, achilia Mungu wa rehema, achilia malaika wako, malaika wako watusindikize, malaika wako wawe pamoja nasi, malaika wako Bwana watuondolee kila unajisi mbele yetu, malaika wako watuondolee kila aina ya vizuizi mbele yetu Bwana, watuondolee kila makatazo rikosakarabasia, makatazo ya kutoka kwenye familia, makatazo ya kutoka kwenye madhabahu za adui, makatazo yote yaliyosimama mbele yetu Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, kila namna yote ya adui, kila nguvu zote za mashambulizi, kila nguvu zote za ufalme zinazosimama kinyume Bwana, kwa damu ya Yesu. Mahali pengine tumekaa kwenye maangamizo ya adui, adui ametupa muda michache ili ya kutuangamiza Baba, kama ulivyoshuka kwa Danieli, nasi tunaomba Bwana ushuke, nasi tunaomba Bwana utuletee malaika wa kufunga vinywa vya wale maadui zetu wa ambao wanatushambulia kwa maneno, ambao wanatushambulia kwa nguvu zao, maana vile vinywa vya simba ndivyo vilikuwa vina nguvu ya kummaliza Danieli. Na sisi popote kwenye nguvu ya adui ambayo imejipanga kutumaliza, kwa jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa, ikapate kushindwa, ikapate kushindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kila namna yote Bwana ya mashambulizi ya adui, kila namna yote Bwana ya mavamizi ya adui, kila namna yote Bwana, tunahitaji neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa kuweza kwako Bwana Yesu, tuwezeshe Mungu wa rehema, tuwezeshe Bwana, tupiganie vita yetu. Tunahitaji malaika Mikaeli na jeshi lake kwa ajili ya vita, vita kubwa tuliyokuwa nayo. Tunahitaji malaika mpatanishi, tunahitaji Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, tunahitaji malaika mtetezi wa kuweza kututetea, wa kutuweza kutuwezesha, wa kuweza kutupigania
Poa, vipi kwa?
mahali pagumu ambapo ilikuwa hatuwezi wenyewe, ambapo tulikuwa tumeshindwa wenyewe, ambapo tunashindwa sisi wenyewe Baba, tunahitaji neema yako, tunahitaji msaada wako, malaika wako Bwana, siku ya leo Mungu wa rehema akawe pamoja nasi, akatutangulie, akatuondolee kila vizingiti vya adui, akatuondolee kila ugumu mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo. E malaika wa Mungu, usitupungukie. O Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, wengine wanahitaji malaika mavu aweze kuwa mbele yao kushindana katika vita yao. Adui amesimama, adui amesimama, adui anashindana, lakini kwa neema yako, lakini kwa upendo wako, lakini kwa uzuri wako, katika jina la Yesu tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Mwokozi, tunakuhitaji kimbilio, katika jina la Yesu Kristo. Malaika wako watusaidie, malaika wako wawe pamoja nasi, malaika wako Mungu asituache, maana malaika wako wakiwa pamoja nasi ni vile uwepo wako utakuwa pamoja nasi. Hakuna kushindwa Bwana, hakuna kushindwa Mungu wa rehema, maana tutakuwa tunatembea na ule upako wa kutoka mbinguni, ule upako wa kwako wewe Mfalme, ule upako wako wewe Bwana Yesu, katika jina lako Yesu la thamani, kwa neema yako na kwa uweza wako Baba, tunakuinua, tunakutukuza, tunarudisha sifa na utukufu, maana vyote ni vya kwako, maana vyote unastahili wewe, maana vyote ni vya kwako Mungu wetu, katika jina la Yesu. Horiko sakarabasia. Asante Mwokozi, asante Bwana, maana ni kama tunakukumbusha, tunahitaji mavu, tunahitaji malaika wa vita, tunahitaji malaika mtetezi, tunahitaji malaika Bwana wa upatanisho, katika jina la Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunahitaji malaika Bwana atuvae kama vazi, ili Mungu wa rehema tuweze kupata mahali ambapo hekima yako itawezekana, hekima yako itatembea, hekima yako itasimama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Mwokozi. Unastahili Bwana, unastahili Mungu wetu, unastahili tumaini letu, unastahili kimbilio letu, katika jina la Yesu Kristo. E mwana wa Mungu Yesu Kristo uliye hai, katika jina lako e Baba, tuwezeshe Bwana. Huku duniani kuna vingine, kwa uweza wetu hatuwezi. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji kibali cha Mungu, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji uweza wako, katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Bwana, malaika wako watuwezeshe katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika nyumba zetu. Tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Bwana, tunahitaji Mwokozi. Uwepo wa malaika wako atutangulie mbele, afyeke kila kona za maadui, haribu kazi za maadui, haribu kazi za mapepo, haribu kazi za majini, haribu kazi za mashetani, haribu vita zote Bwana ambazo mizimu imeziinua. O malaika wa vita, pigana vita yangu Bwana, adui asinishinde, adui asiniweze, adui asiniinukie, bali wewe Bwana peke yako ujifunue kwa namna ya pekee na silaha zako za vita na uwezo wako wa kivita. Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, mtetezi wa kweli, kimbilio la kweli. Hakuna Mungu kama wewe. Sifa, heshima ni za kwako, utukufu ni wa kwako Bwana, neema ni ya kwako Mwokozi, uweza ni wa kwako Bwana. Ni wewe peke yako wa kutuwezesha, ni wewe peke yako mwenye nguvu, ni wewe peke yako mwenye mamlaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba mahali ulipo, mwelekeze Mungu, mwambie wapi unahitaji malaika, wapi malaika akusaidie, malaika akupiganie wapi, malaika akusemee wapi. Kuna mahali peke yako huwezi kuzungumza kwa sababu wewe sio mzungumzaji. Malaika akusaidie kuzungumza. Oh, Musa alijitetea, mimi sio mzungumzaji. Mungu akamwambia, nitakuinulia Haruni, Haruni ndugu yako, wewe utakuwa kama Mungu kwake, naye atakuwa kama nabii kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akuinulie malaika, malaika wa kukutetea kwenye kesi yako, malaika awepo kwenye Yako malaika awepo, kwenye magumu yako malaika awepo, kwa ajili ya kukutetea, kwa ajili ya kukuokoa, kwa ajili ya kupigania, maana peke yako huwezi. Maana kuna vitu vingine katika ulimwengu wa roho huna vigezo vya kupata hiyo kazi, huna vigezo vya kuweza kufanikiwa, bali Mungu akutumie malaika wa kuweza kukuvusha, wa kuweza kukupigania, wa kuweza kukutetea, wa kuweza kujifunua katika jina la Yesu. Baba, tunaomba malaika wako akaguse mahali ambapo tumekosa kibali, mahali ambapo tumepoteza kibali, malaika wako akasimame Bwana, malaika wako akajifunue Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu wetu na Baba yetu, tangulia mbele yetu Bwana, tangulia kwenye maisha yetu Bwana, simama kwenye maisha yetu Yesu, onekana kwenye maisha yetu Bwana, jifunue kwenye maisha yetu Mwokozi. O Bwana wa majeshi, ili tumaini lako Bwana liweze kuwa pamoja nasi, liweze kuwa pamoja nasi, liweze kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Bwana, kwa neema yako Yesu, kwa nguvu zako Mwokozi. Hakuna Mungu kama wewe. O rakasata rabasia. O Mungu mwenye uweza na mamlaka, hakuna Mungu kama wewe Baba. Unaweza wewe peke yako Mungu wetu, unaweza wewe peke yako jemedari wetu, unaweza wewe peke yako kimbilio letu. Hakuna kama wewe Bwana. Tunaomba msaada wako, maana tumefika mwisho wa akili yetu, maana tumefika mwisho wa mawazo yetu. Bado tunakuhitaji wewe Mfalme. Mtuma malaika wako Bwana. Kuna malango hatuwezi kuyafungua, kuna malango adui amefunga, malango ya kiuchumi, malango Bwana ya kipesa, malango ya kibiashara. Malaika wako atufungulie, yule aliyemfungulia Petro malango yale yaliyokuwa ya chuma, malango yaliyokuwa yamefungwa pale gerezani, lakini malaika wako Bwana alikuwa akisimama, malango yenyewe yanafunguka, malango yenyewe yanaachia, malango yenyewe yanakuwa huru, malango yenyewe yanaachia, minyororo inakatika. Oh, malaika wa Bwana, kila chaini zinakatika kwa ajili ya uwepo wako, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya uweza wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, asante Mwokozi, asante jemedari, asante mtetezi, asante kimbilio. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Tunakuinua Baba, tunakutukuza Baba, tunakurudishia sifa. Oh Bwana, tunahitaji kukuona, tunahitaji kuona mabadiliko. Malaika tutangulie, tuone mabadiliko sasa, tuone mabadiliko kuanzia sasa, maana kila mahali malaika alipotokea mabadiliko yalitokea Bwana, mabadiliko yalitokea Bwana. Alitegemewa Danieli kuuawa, alitegemea Danieli wangekuta mifupa, wangetegemea kukuta nguo zake tu, maana simba wanakula hata mifupa Bwana. Lakini Mungu uliye hai, Mungu mtetezi, alikutwa Danieli na uzima wake. E Bwana, tunaomba nguvu zako. Hata wale walikuwa kwenye tanuri la simba walikutwa wako wazima katikati ya moto mkali uliochochewa kuni siku 7, uliochochewa kuni mara 7, lakini walikutwa ni wazima Bwana. E Mungu, tunaomba tuone tofauti, tuone tofauti tunapokuita majira haya katika yale mahitaji yetu Bwana. Tuone tofauti kubwa Mfalme, tuone tofauti kubwa Bwana, tuone tofauti kubwa kimbilio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, sifa na heshima ni zako Mungu wetu usiyeshindwa. Yote kwako yanawezekana, uwezo wa kuwezekana yote kwako upo Bwana, uwezo wa kushinda kwako uko 100% na zaidi, uwezo wa kuvuka kwako uko 100% na zaidi, katika jina la Yesu. Bwana, ninasimama mbele yako kama kuhani kuwatetea na kuwapigania watoto wako wote ambao wanasikia sauti hii Bwana. Malaika wako akawatangulie mbele, akawapiganie na kuwatetea, akajifunue kwa namna ya kipekee, akawashindie kwenye vita ya mahusiano, akawashindie kwenye vita za ndoa, akawashindie kwenye changamoto za watoto. Malaika wako akawe mtetezi. Wengine wana kesi, wengine wana mambo magumu wanapitia, wengine wamepoteza imani Kwa watu wengine shetani amewaondolea kuaminika, ameondoa uaminifu. Hurabasakarikorabasia, malaika wako akawarudishie Bwana, malaika wako akawarudishie Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Sifa, heshima na utukufu zote ni zako. Sifa, heshima na utukufu zote ni zako, maana unastahili wewe Bwana, maana unastahili wewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Onekana na kujifunua Mwokozi, onekana na kujifunua Mungu wetu, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa nguvu za Roho Mtakatifu Baba. E Mungu wetu, usituache, tutetee Bwana Yesu, hata wanaotuona kwa macho waone mabadiliko, kama vile ambavyo habari zilikuwa Danieli yuko gerezani na anaenda kuchinjwa baada ya Pasaka. Bwana, ukafanya ishara yako, ukafanya mabadiliko yako Bwana, kabla ya siku kufika. E Mungu uliye hai, Danieli alikuwa huru, nasi tunahitaji neema yako, tuwe huru katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo. Hata kama siku zimeisha, hata kama tunaona hakuna njia, Mungu inua malaika wako aje kutupigania Bwana, aje kututetea Baba, katika jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako Mwokozi wangu, maana hatuchukui hata chembe ya utukufu wako, maana ni wewe utakaifanya pamoja na watumishi wako kule mbinguni, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya kila mmoja. Asante Mungu kwa kuwa umeenda kuwainua. Asante Baba kwa kuwa unaenda kuwafuta machozi. Asante Bwana kwa kuwa unaenda kuwainua kwa nguvu nyingine mpya, katika jina la Yesu. Ninalibariki jina lako, ninakuinua mtetezi wetu, ninakuinua Mungu wa kweli, ninakuinua tumaini la kweli, ninakuinua jemedali wa kweli. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu uliyejaa ishara na miujiza katikati ya watoto wako. Tunaomba ishara na miujiza katikati yetu Baba, tukakushuhudie Mungu wa rehema, kwa maana tumeona mkono wako. Kuna mahali palikuwa pagumu, tukaone wepesi Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya saa hii, asante kwa ajili ya kila mmoja, asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini Mfalme, damu yako Yesu ya thamani inene mema juu yetu, itufunike na kutuokoa na kutulinda na kutuepusha na mabaya yote, pamoja na familia zetu na watoto wetu, katika jina la Yesu, amen. Amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru kwa ajili ya wote ambao mmeweza kujiunga kwa ajili ya maombi haya. Hakika mimi ninaamini sana mahali popote ambapo anatajwa Yesu kwa kumaanisha, na mahali popote alipo Mungu wa kweli, sio mahali pa kukuacha ukabaki jinsi uko. Haijalishi umeomba, haijalishi umesikiliza, lakini naamini ufahamu wako umetiwa nuru. Hata ukiwa peke yako utaweza kuomba kwa kumaanisha, ukiita kwa kumaanisha,